Katika kongamano hili kama sisi tukiwa kama kampuni, kwanza tunaona ni fursa kwanza ya kuweza kujitangaza, alafu na pili na kujua wenzetu wanafanya nini na sisi tuweze kufanya nini, na tatu tunakutana na watu mbalimbali hapa na kuweza kufahamiana. Kubwa wa hili kongamano tulivyoliona, kwanza kuna bidhaa za aina nyingi, kuna ambazo zimeletwa na makampuni. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitafuta kwa muda mrefu na ambavyo leo tunaviona hapa, na moja kwa moja tumekutana na makampuni yanayotengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa ni manufaa kwetu makubwa sana. Kwa upande wetu sisi watu wa Mafinga, Iringa kwa ujumla, miti tunaichukua ni kama zao la biashara, ni kama mtu ambaye analima mahindi na anayelima mahindi analima maharage. Kwa hiyo sisi ukija ukiangalia uvunaji wa miti na upandaji wa miti, uvunaji ni mdogo kuliko upandaji wa miti. Kwa hiyo tunaamini miti kwetu haiwezi kaisha kwa sababu tunapanda kuliko tunavyovuna. Sisi ukiangalia mabaki mengi tulikuwa tunayachoma ambayo kwao ni malighafi, na wameshafungua viwanda vya namna hiyo, na wengine wamekuja wanauza, wanasema wana viwanda ambavyo vya kutengeneza ambavyo tunaweza tukazalisha bidhaa kutokana na malighafi ambayo tunaichoma moto. Kwa hiyo sasa hivi tukisha pamoja na kwa kuwa wamekuja, tutaungana nao pamoja na tutafata walivyokuwa wanatuambia hizo bidhaa walizonazo, tutaweza kujitanua na kuweza kufungua bidhaa ambazo zinatokana na malighafi ambayo tulikuwa tunaiteketeza.